Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria Tanzania. Ninaamini kwamba uko salama, unayo afya mzima tena mzima kweli kweli. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi maalum kabisa, kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria. Ni kipindi ambacho kinaelezea sifa mbalimbali za Mama Bikira Maria, hususani picha mbalimbali. Tumekuwa tukishuhudia picha nyingi mbalimbali za Bikira Maria zenye kupewa majina tofauti tofauti: Bikira Maria Guadalupe, Bikira Maria Mama wa Mwokozi, Bikira Maria mgawaji wa neema zote. Wakati mwingine tumekuwa hatuelewi kwa nini Bikira Maria ana majina mengi kiasi hichi na picha zinakuwa zinatofautiana. Basi kwa namna pekee leo tunakuletea kipindi hiki maalum tukielezea utajiri huu wa Mama Bikira Maria, hususan tukitazama picha mbalimbali zinazomuonyesha Mama Bikira Maria ambaye alitokea sehemu mbalimbali katika uso huu wa ulimwengu. Ninaye Padri Dominic Mavula ambaye ni padri wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye pia ni mkurugenzi wa matangazo wa Radio Maria Tanzania, ambaye ndiye atakuwa mwezeshaji wa kipindi hiki akituelezea sifa mbalimbali za Bikira Maria, hususan picha mbalimbali za Bikira Maria ambazo tumekuwa tukizishuhudia, pengine nyumbani unayo ama kanisani kwako, parokiani kwako ipo na unaiona. Kwa hiyo karibu uandamane pamoja nasi mwanzo hata tamati. Mimi ni Happiness Mlewa na nyuma ya kamera ni Daniel Lingwentu. Naam, basi kwa kwanza tutaanza kutazama na kumzungumzia Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tutatazama na tutamzungumzia sana Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama ambavyo nimekuambia, tunaye Padri Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania na padri wa shirika la Damu Azizi. Yeye ndiye ambaye atatuelezea juu ya Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Padri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Happiness.
Hongera kwa utume.
Tumshukuru Mungu, hongera pia.
Asante. Karibu sana mtazamaji, anatamani kufahamu kwa nini huyu Bikira Maria tunamuita Bikira Maria wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Je, ana tofauti na wale Bikira Maria wengine? Karibu sana baba.
Asante Happiness. Kwa hakika hilo limekuwa ni swali la watu wengi wanapohoji.
Mm.
Nikisema Bikira Maria mama wa damu azizi ni sawasawa na Bikira Maria mama wa Mwokozi, sawasawa na Bikira Maria wa Konsolata.
Mm. Mm.
Basi ndio maana umeanza kutambulisha kipindi chetu hiki ama programu yetu hii tunaita Utajiri wa Mama Yetu Bikira Maria.
Mm.
Kimsingi mama yetu Bikira Maria ni mmoja tu, lakini mama yetu Bikira Maria alikuwa amejaa neema nyingi. Hizo neema zake nyingi ndio utajiri wake mwingi ambao upo ndani mwake na unakuwa na faida nyingi sana kwetu sisi.
Mm. Mm.
Basi leo tunamwangalia huyu mama yetu wa damu azizi au bibi yetu wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asili na chimbuko ya kimafundisho ya mama huyu ni hii hapa. Bwana wetu Yesu Kristo yeye ndiyo mkombozi wetu, na ukombozi wetu sisi umepatikana kwa gharama ya damu yake azizi, damu yake takatifu. Sasa kadiri ya mapokeo ya zamani ya imani ile ya Kiyahudi na imani ya dini nyingine nyingi, kila mara inapotolewa kafara ama tambiko ama sadaka kwa ajili ya kutolea kwa wale wenye nguvu, imetokewa kuna anaye kuhani anayetolea hiyo sadaka na mnyama anayetolewa sadaka. Kwa hivyo kuhani anafanya kazi kwa niaba ya watu wengine, na yule mnyama anayechinjwa ile damu yake kuweza kumwagwa kwa ajili ya sadaka, yeye anakuwa ndiyo muhanga wa shughuli yote hiyo husika. Sasa mama yetu Bikira Maria alikuwa ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo katika historia ya ukombozi, yeye alikuwa ni kuhani, na yeye tunaambiwa hasa katika maadhimisho yale ya Ijumaa Kuu alikuwa ndiyo sadaka yenyewe. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria pamoja naye aliungana na kuhani anayekuja kutolea damu takatifu sana kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Na ndiye mama huyu pia alimbeba yeye ambaye ni muhanga, yani huyo sadaka yenyewe, ambayo kwa asili neno lake ndio tumepata lile neno hostia, hosti, ambaye anatolewa hiyo sadaka yenyewe. Kwa hivyo kwa muunganiko huo mfupi, basi mama huyu aliyembeba kuhani anayekwenda kutolea damu na aliyebeba mnyama huyo ambaye anakwenda kutolewa hiyo damu yenyewe, mama huyu bila shaka anapaswa kupewa hiyo sifa tukuka ya mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni asili ya kimafundisho. Lakini tukisoma katika historia ya kanisa tunaelezwa kwamba mwanzoni mwa miaka 1800 kanisa lilipata dhuluma kubwa sana ya kuingiliwa na mdhalimu anaitwa Napoleoni. Na Napoleoni alitaka kumpoka Baba Mtakatifu madaraka na kuchukua himaya yake, na alijaribu pia kuwateka mapadri wengi wa pale maeneo ya Italia na hasa jiji la Roma ambapo alikuwa Baba Mtakatifu, na akawashurutisha wale kiapo kwake. Wale waliokataa aliwapeleka uhamishoni, kifungoni. Sasa mmojawapo wa walio ambao walikuwa ni wanahatia hiyo ya kuto kumtii Napoleoni alikuwa Baba Mtakatifu Pio wa saba. Baba Mtakatifu Pio wa saba alikaa jela kwa muda mrefu, na katika sala zake yeye aliweka kwa mama yetu Bikira Maria kuomba asaidiwe, na alipotoka jela alitoka tarehe 24 ya mwezi wa 5, na ndiyo baada ya muda ya kutoka jela kwa kumbukumbu ya tarehe 24 mwezi wa 5 ndio kanisa linaadhimisha leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 5 kama sikukuu ya Bikira Maria msaada wa Wakristo, kwa sababu ya huo muujiza ambao alimtendea Baba Mtakatifu.
Mm.
Kuna historia nyingi za mama yetu msaada wa Wakristo, msaada wa daima, zipo nyingi huko nyuma, ila tunaelezea hiyo tarehe 24.
Mm. Ndiyo.
Sasa kati ya mapadri pia ambao walishurutishwa kula hicho kiapo wakakataa, mojawapo alikuwa ni Padri Gaspari del Bufalo. Kwa hivyo Baba Mtakatifu alipoingia kifungoni na kutoka, na wale mapadri pia walivyotoka, unaweza kuona jinsi gani kanisa lilikuwa lina hamasa kubwa kwa ibada kwa mama yetu Bikira Maria. Basi yule Padri Gaspari del Bufalo mwaka mmoja baada ya kutoka akaanzisha shirika lake la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na shirika lenyewe lilianzishwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 8, ambayo ni sikukuu ya Bikira Maria mparizwa mbinguni.
Mm.
Na Gaspari akaleta shirika lake, akaliweka shirika lake chini ya usimamizi wa mama yetu Bikira Maria. Nimesema utaona wakati huo jinsi gani ibada ilikuwa kubwa mno kwa mama yetu Bikira Maria. Sasa mapadri kadhaa pia na Wakristu wengi walikubali kula kile kiapo kwa mdhalimu Napoleoni. Maana yake walikana Ukristo wao. Baba Mtakatifu alipoendewa na Mtakatifu Gaspari kuomba kuanzisha shirika, akamwambia hapana, naomba usaidie kwanza kuongoa wale ambao walipotea njia.
Mm.
Sasa Padri Gaspari baada ya kupokea mwito wa Baba Mtakatifu na akapata maelekezo hayo pia kuanzisha shirika lake, alivyoanza kufanya huo utume wake, alichukua silaha mbili.
Mm. Mhm.
Silaha ya kwanza alichukua msalaba, akawa anausimika kila sehemu anapoenda kufanya umisionari, na huu ndio mwezi wa umisionari, mwezi wa 10, kwa ajili ya kuwasaidia hao watu waweze kuongoka.
Mm.
Silaha ya pili akaomba atengenezewe picha nzuri sana isiyokuwa na mfano itakayoonyesha mama yetu Bikira Maria anayehamasisha watu kufanya toba ya uongofu kwa kuthamini upendo wa Mungu unatokana na ukombozi wa damu Kristu, wa damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wale wasanifu walivyotengeneza picha kadha wa kadha, ndio wakaja kuleta picha hii ya muonekano huu.
Mhm.
Na Mtakatifu Gaspari akawa anaweka mkono wake wa kulia msalaba na mkono wake wa kushoto kwenye majukwaa yake picha kama hii, lakini yenye ukubwa wa kutosha.
Picha ya kama hii.
Na ndipo alipoanza kufanya mahubiri yake ya kuwaongoa wakosefu.
Mhm. Watu.
Kwa hiyo hii ni historia sasa Ya kikanisa na historia ya upatikanaji sasa wa mama wa damu azizi, na ndio tunatoka katika ile nadharia ya mama msaada wa Wakristo.
Wa Wa Kristo. Aha.
Kwa mama wa damu azizi, vuguvugu lake ni lile lile la msaada wa Wakristo, lakini yenyewe linaenda katika nadharia kubwa ya kuwasaidia wakosefu kuweza kuongoka.
Mhm.
Ndiyo historia ya picha hii ya mama yetu, mama wa damu azizi. Happiness.
Asante sana Baba Mavula, tunakushukuru kwa historia hiyo, kwa kweli inavutia, natamani kuendelea kusikiliza. Kumbe basi kuna mambo ambayo ni historia sisi wengine hatufahamu. Kwa hiyo naamini mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia atakuwa ameweza kufahamu kwamba kwa nini tunamuita Bikira Maria mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.